Yes, bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku nyingine ya Jumatano nzuri kabisa, Eid al-Adha kwa Waislamu. Leo ni Eid, kwa hiyo kuna Waislamu wengine wanaswali leo, lakini wengine wanaswali kesho. Cha msingi ni kumwabudu Mwenyezi Mungu bwana. Kupishana hizi sio shida sana, au sio? Cha msingi watu wanafuata sheria za Mwenyezi Mungu. Hizi siku kupishana ni vitu vya kawaida sana. Bana, leo ni Recap na Mando. Mimi naitwa Elmando Pablito Escobar, nyuma ya kamera ni Samir. Leo tunasongesha baadhi ya story tu. Unajua nimeona comments za watu wengi sana. Wengine DM, watu wakienda pale kwenye page ya Bongo5, wengine wanatag pale, hatujaona recap kuhusiana na BET. Lakini of course nilizungumza kidogo, sikutaka kwenda deep sana kwa sababu imeshakuwa kama inaumiza yani. Yaani niliongea tu BURNA Boy kuchukua tuzo na vitu kama hivyo. Sikutaka kuzungumzia sana kuhusiana na wasanii wetu wa Kitanzania kudrop, kuto kuonekana kwenye matuzo. Of course nimefurahi, nimeona kumbe Harmonize alikuwepo kwenye tukio, alienda. Nimeona picha yake na Navio kutoka nchini Kenya. Alienda BET, lakini Navio ndo ameposti, Harmonize hajaposti. Sijajua kwamba ni imekaja kwake, lakini mimi naamini angeposti labda ingekuwa inatengeneza hata profile yake vizuri, watu waanze kumpa heshima kwamba yo, kumbe hata Harmonize waga anaenda kwenye matukio ya BET na vitu kama hivyo, lakini yeye hakutaka kuposti, labda ameona haina maana na vitu kama hivyo, lakini hilo ni kosa kabisa kwenda kwenye tukio kubwa kama lile halafu hata usipate post, kwa sababu ile ndo anajenga profile lako. Hata kama msanii mkubwa akiview profile yako akaona okay, una picha ulipiga BET, anaona yes, kumbe jamaa anahudhuria matukio makubwa kama hivyo na nini. So hiyo pia inajenga profile yako, watu wana respect na vitu kama hivyo, lakini yeye hakuposti, Navio ameposti, it's okay. Good for him. Kwa hiyo sikutaka kuzungumza sana kwa sababu naamini ningeongea vitu ambavyo ningewakwaza watu wengi, hasa mashabiki wa muziki wetu, kwa sababu lazima nitawagusa wasanii wetu wa Bongo Flava, na nikiwagusa wasanii wetu wa Bongo Flava hasa hawa wakubwa, kwa sababu ndio wanatuangusha, basi watu wengi waga wanakuja wananiataki na vitu kama hivyo bila kujua nini ambacho tunazungumza. Lakini nimeona comment nyingi nikaona okay, ngoja niguse. Nagusa kwa upande gani? Nagusa kwa upande wa BURNA Boy, nagusa kwa upande wa Davido. Unajua tukiongea tuende kwenye uongo, tufanye nini, tuzungumze ule ukweli wenyewe. Kuna wasanii wetu wametuangusha au wanatuangusha, na wanatuangusha kwa sababu wamesharizika. Yaani wamerizika yani. Taki ukiangalia hata movement zao wanavyofanya muziki, hizi show zao wanazofanya, unaona kabisa wasanii wamerizika, hasa Diamond na Alikiba. Ni wasanii ambao wangetakiwa watubebe sana. Sio kwamba yani tunawachangiaga au ni nini, kwamba sema kwa nini waseme kwa nini wao wanawachangia? No, hatuwachangii. Lakini walishachagua wao kuiwakilisha nchi kwenye upande ule. Kwa hiyo kuna namna wanatuangusha sana. Mimi nasema hiki kabisa. Ni mabrother zetu, lazima tuambizane, kila mtu ana mapungufu yake. Even me, mapungufu yangu. Kuna namna wametuangusha sana. Alikiba alikuwa ni level zake kabisa kuperform pale BET. Diamond alikuwa ni level zake kabisa kuperform BET. Nina maana yangu, ni wasanii ambao walishakuwa recognized duniani kwa kufanya kazi na wasanii wakubwa kama R. Kelly, akina Tubaba, Two-Face wale, akina Amani kutoka Kenya, akina Fally Ipupa, Alikiba alifanya kwenye ile One Africa Unity ile, lakini pia Diamond anafanya kazi na akina Neo, akina Rick Ross, akina Omarion, akina nani. Kwa hiyo ni wasanii ambao tayari walishakuwa recognized duniani kwamba ni wasanii ambao wanatambulika. Sijui kwa nini huaga wanatuandika kuhusu Bongo Flava, alafu mfano kwenye website kubwa duniani huaga wanatuandika sana kuhusu muziki wa Bongo Flava kufanya vizuri, lakini sasa unafanya vizuri upande gani? Yaani wale Billboard wanatuandika Bongo Flava, wale Grammy walishatuandika Bongo Flava, shezungumzia Bongo Flava. Nauliza swali, sisi tunazungumziwa kwenye upande gani? Tunafanya vizuri upande gani? Je, mimi nauliza hao Billboard, tunafanya vizuri wapi? Mbona kwenye matuzo makubwa, kwenye event makubwa hatuko recognized kwamba yo tuwape heshima basi Bongo Flava, tuite hata mtu mmoja aje awakilishe. Sasa tunafanya vizuri wapi? Kama tu Afrika hapa sasa hivi yani. Sasa hivi tuna hali mbaya sana. Nazungumza hivi kwa sababu gani? Diamond, Alikiba ni wasanii ambao walishafika level za kina Davido, BURNA Boy. Nauliza swali, ni kwa nini wale wameendelea juu, hawa wakitu wamedrop? Kwa nini? Kwa nini wasanii wetu wanarizika? Hivi kuna msanii ana hela kama Davido hapa Afrika kwa hii generation ya kina Diamond, Alikiba, Wizkid nani? Kuna msanii ana hela kama Davido? Hivi kwa sasa hivi kuna msanii anaingiza hela nyingi kama BURNA Boy? Au kuna msanii ana hela kama BURNA Boy? Kwa hapa Tanzania kuna mtu anampita? Kuna mtu anampita Wizkid? Au tu watatu. Kuna watu wanapita hapa. Mbona wao hawariziki?
Yaani mimi ndio swali langu hapo. Mbona wale hawariziki kabisa? Kwa nini wenzetu wanarizika? Mwangalie Diamond. Mwangalie tu Diamond. Yaani Diamond amesharizika kabisa. Shaamua sasa hivi anapiga show za ndani tu. Yanga pale kapiga show, kaenda Arusha kapiga show, atatokea nyingine atapiga. Mwangalie Alikiba. Duniani sasa hivi hakuna msanii anafanya vizuri kama Burna Boy. Duniani, acha tu Afrika. Duniani niambie msanii gani anafanya vizuri kama Burna Boy duniani? Na huyu huyu msanii ambaye alikuja Tanzania hapa kafanya show, akashirikiana na Harmonize mpaka na Diamond walifanya naye kazi. Leo hii utofauti ukoje? Utofauti ukoje? Ndio maana nimekuambia sisi tuna tatizo la kurizika. Ukimwangalia Diamond amesharizika kabisa. Ukimwangalia Alikiba amesharizika kabisa. Na hivyo ndo wasanii wanatajwa kuwa na hela au ndo wanaongoza na nini basi, yani basi basi. Mimi nauliza swali, kwa nini wenzetu hawariziki wale wa Nigeria jamani? Mbona wana njaa sana? Sisi tunakwama wapi? Sisi tunakwama wapi? Hivi kweli target zetu ni kufanya vizuri tu Tanzania na Afrika Mashariki tayari jamani? Kwa nini sisi tunarizika sana? Tushakuja tena nyumbani, tulishaenda mbali. Hivi lini umemwona Burna Boy anafanya show Nigeria? Hapapendi kwao? Lini umemwona Wizkid anafanya show Nigeria? Wizkid last time I think ilikuwa ni ile show yake, ilikuwa na wanafanya na Davido, ilikuwa sio mwaka gani? Ilikuwa ni $30 million concept, alafu ilikuwa ni Starboy concept. I think kama kitu kama hicho. Ilikuwa sio 2016, sio 15. I don't remember. Ndio mara ya mwisho Wizkid kufanya concept yake Nigeria. Davido amefanya juzi wakati wa uzinduzi wa albamu yake, lakini vuta nyuma alifanya mara ya mwisho lini? Lini umeona wale wasanii wanahangaika na nyumbani? Wanajua nyumbani washamaliza. Nyumbani ni nyumbani tu. Hivi Diamond na Alikiba nini watatuprove sisi Tanzania au Afrika Mashariki? Watatuprove nini ili tuamini kwamba wao ni wakubwa? Nini Diamond afanye leo Tanzania au East Africa iamini yo Diamond ni mkubwa sana? Nini Alikiba afanye ili tuamini kwamba Alikiba ni mkubwa? Hiyo inajulikana, Alikiba ni mkubwa East Africa, Diamond ni mkubwa East Africa. Ishajulikana. Mnataka kutuprove nini? Nini kingine mnataka kutuprove Afrika Mashariki na Tanzania? Sisi tunajua nyinyi ni wakubwa. Diamond, ahadi yako ilisema umeshaacha kabisa hapa Tanzania, umeshaacha. Mimi naumia kiukweli. Mimi naongea hivi naumia sana. Sababu nilikuwa proud sana, unajua yo. Yaani sasa hivi sisi tutakuwa tunaona wasanii wetu wanaenda kwenye tuzo za BET, Grammy, wapi huko? Hawapo hata Tanzania. Lakini sasa jamani, miaka hii jamani tusharudi tena Tanzania. Tunazunguka mikoani kweli jamani. Kuna mara nyingine waga na mchana sana Marioo. Lakini Marioo huenda ameshaona ukubwa wake, hataki kufanya show Tanzania, labda anatafuta show za nje. Lakini jamani kweli tumeanza kurudi kweli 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 Tanzania tena jamani, tumesharizika hivi. Kweli. Billboard na Grammy mbona wanatujaza sana tuonekane wakubwa na wakati hamna kitu? Mimi nakwambia kiukweli. Kiukweli kabisa. Wewe utaniambia wewe ukubwa wa Bongo Flava uko wapi? Kwa Afrika Mashariki au kwa Afrika nzima? Uko wapi? Mbona kwenye matuzo hawatuiti? Kama kweli si wakubwa wanatuona wakubwa, mbona kwenye tuzo hatuwekwi kwa hata msanii wetu mmoja? Mbona hatuweki? Haya, ukubwa wetu uko wapi? Mbona wanatudanganya wao Billboard na Grammy? Haya, ukubwa wetu uko wapi sasa? Tumeandikwa ndio, tumekuwa recognized kwamba ni moja ya muziki ambao unafanya vizuri sawa, lakini tunafanya vizuri wapi? Mbona hatuitwi hata kwenye matuzo basi? Kama wana Grammy unaona tunafanya vizuri? Haya, watupe basi kipengele cha Bongo Flava kwamba oya Bongo Flava ipo hapa wasanii wake. Billboard tupeni hata top 10 yetu basi pale. Mbona hamtupi hivyo vitu? Tunafanya vizuri vipi sasa? Au ndio vitu vya kulipia kwamba mtu kashalipia? Au ni nini kinafanyika kinatafutwa yani? Mimi sijajua ni kitu gani ambacho kinatafutwa na hizi mambo hizi. Sawa tunakuwa, lakini mbona wasanii wetu wanashuka wanarizika? Mfano issue moja juzi imetokea. Uone vitu vilivyo vya aibu. Rayvanny kaenda London. Kaitwa sui show na nani sui promoter gani. Show naye imekufa. Hamna kitu, anarudi tena. Na alikuwa na post, oya London I'm coming, bang bang, I'm coming, I'm coming, I'm coming. Imekufa wala hajata kuomba msamaha kwa mashabiki zake. Kimya. Hakuna kitu ambacho kimefanyika. Hiyo ni aibu. Aibu kwa msanii kama Rayvanny. Okay, kama imeshindikana, mbona hujatuambia hata wewe kama msanii kwamba wewe show imeshindikana? Shida iko wapi jamani? Mbona sisi tunawategemea sana na tunawakubali. Sisi tunataka muende mbele huko jamani.
Shida iko wapi? Yaani mimi kitu ambacho kinaniuma sana, Diamond, Alikiba, honestly yani. Mimi kinaniuma sana kwa sababu ndio wasanii pekee ambao walikuwa wametushika, tumefika mbali. Leo hii yani wamesharizika, yani wamesharizika na maisha yetu ya Tanzania haya. Hata matukio wanayofanya wanayafanya Tanzania Tanzania. Na wakati tuliahidiwa kabisa yani nje ndo tunaenda kuua, tunaenda kufanya nini jamani, kwa nini tunarizika hivi? Juzi Beyonce anafanya tour yake, lakini Beyonce kuna mtu anampita kwenye hela jamani. Leo anafanya tour Ulaya huko, anafanya tour yake. Ni kwa sababu gani? Wale wana, yani kuna kitu wanakitafuta yani. Mtu anataka kuwekwa kwenye historia. Ni sawa, hatuwezi kumlaumu mtu kama Diamond na Alikiba, washafanya ya kwao. Lakini imekuwa ni ghafla sana kuridhika wazee wangu. Sana. Mimi naamini kabisa bado nafasi tunayo. Bado nafasi tunayo. Mimi nitaendelea kulizungumza kila mara likitokea tukio na kuja kuzungumza na wakumbusha. Mtanichukia bure. Lakini tunakumbushana, hata mimi na mapungufu yangu. Nikumbushe, niambie oya, umekwama hapo 1 2 3. Hivyo ndo natakuwa tusonge mbele. Kama hatuwezi kukumbushana, tunapongezana kwenye vitu ambavyo hamna. No, mimi juzi nimeona Diamond kafanya show kali sana Arusha. Kiukweli bonge la show limefanyika Arusha. Lakini mimi siwezi, yani huwezi kuniambia tena yo Simba ametisha sana. No, Diamond hiyo ni level yake, vitu vya kawaida kwake. Diamond amefanya show nzuri Yanga pale. Huwezi leo kusema yo Diamond ameua sana. Diamond ndo level yake. Ndio level yake, yani hivyo vitu kwake vya kawaida. Yaani inatakiwa viwe kawaida. Hata wewe kama shabiki yake unatakiwa uone ni vitu vya kawaida yani. Vya kawaida sana kwa Diamond hivyo. Diamond kutisha hapa si Jangwani pale. Anaenda anatisha Arusha. Kipi kinakuwa surprise kwako? Unashangaa nini? Nini kinachokushangaza labda? Hebu niulize hilo swali basi. Maana nimeona watu, oya, Simba ametisha sana. Sawa. Nini ambacho wewe kimekushangaza pale kwa Diamond kwenda kufanya show Arusha na pale Jangwani? Kipi cha ajabu pale? Level ya Diamond unashangaa kufanya show kama ile? Level ya Diamond unashangaa kufanya show kama ile Arusha? Serious. Kitu ambacho kinatakiwa kitushangaze ni wasanii wetu kuridhika. Hawataki tena kusikia kuhusu mambo ya nje tena. Hawataki. Diamond ana show I think Uganda. Uganda si Rwanda. Ana show Uganda, Rwanda. Ana show I think ana tour yake Canada. Let's wait. Tunaisubiria. Tunaisubiria tour ya Diamond kwa sababu ndio msanii mkubwa Afrika Mashariki. So lazima tuisubirie kwa hamu, tuione tour ya Diamond itakuwaje. Harmonize ndo kimya kabisa na amesema anakuja na albamu yake. Mimi nikuulize, ngoma gani inafanya vizuri sasa hivi? Bongo Flava. Ambaye inaweza kaenda kucompete international. Gani? Gani? Mimi kiukweli ndio tu mkweli. Single ya Harmonize ni ngoma ambayo inatakiwa kabisa kuingia kwenye tuzo za Afrima, Sound City, MTV. Honestly. Kama hawataiweka watakuwa ni wao na uchoyo wao. Ile ngoma ina vigezo vyote vya kuwa international hit. Ina vigezo vyote vya kuwa hit kubwa Afrika. Kila kigezo inacho. Ngoma pekee ambayo ndio inawakilisha hiyo ni Single Again. Ndio ngoma ambayo unaweza ukasema sasa hivi ina penetrate, inaenda hata nje, inagombea matuzo na wa Nigeria. Single Again. Hiyo ndio nyimbo pekee ambayo kwa sasa hivi tunaweza tukakaa tukasema Tanzania sasa hivi ngoma ambayo inaweza ikawekwa kwenye tuzo hizi za Afrima, MTV ni Single Again ya Harmonize. Ipi nyingine wewe utanitajia kwa mwaka huu? Ndio hiyo peke yake. Niamini mimi, kwa sababu ina vigezo vyote, ina vigezo vyote. Zinakuja tuzo za Afrima, zinakuja MTV, zinakuja Sound City, zinakuja. Tutaona je wataiweka? Isipowekwa basi sisi tuna sehemu tunakwama. Niamini mimi, kama hawataiweka ujue kwamba sisi kuna sehemu tunakwama. Niamini mimi, Single Again ni hit Africa nzima. Na lazima iwe recognized kwenye tuzo kubwa kama Afrima, MTV, Sound City na zingine. Lakini tutakuja kutaja ngoma gani nyingine ambayo imefanya vizuri? Ipi? Labda Nitongoze ya Rayvanny na Diamond. Labda na hiyo. Lakini kwa wale wangu Single Again ni kubwa zaidi. Labda Nitongoze au unahitaji ngoma gani ambayo tunaweza tukaiweka leo hii tukisema tuzo zimetoka za Afrima? Kuna ngoma fulani lazima, kwa mfano Nigeria juzi amekosa tuzo Asake, watu wamewataki wale watu wa IBT, wamemind kwa sababu wanaona msanii wao amefanya vizuri. Sisi wa Tanzania tuna tatizo moja, tuko nyuma sana kwenye hivi vitu, alafu baadaye tunakuja kuwalaumu wasanii. Msanii hapigi kura yeye jamani, msanii anapigiwa kura na nyie wa Tanzania. Lakini tukienda kwenye matuzo makubwa kama yale, hata sisi kauli zetu basi sisi pia watu wanaweza kashtuka. Zinatangazwa tuzo watu kimya, kwa sababu watu wameshachagua utimu yani. Juzi nimeona wa Nigeria walivyo mind mitandaoni. Yani wale wote wa Nigeria, ina maana wao pia huenda wengine mashabiki wa Davido, wengine mashabiki wa Wizkid, wengine mashabiki wa Burna Boy, lakini walikuwa na mind kwa sababu ni msanii wa Nigeria. Wote walimind. Lakini sisi kwa sababu tulishachagua pande, hilo ndio tatizo letu. Kila mtu ana upande wake, wengine wako kwa Alikiba, wengine wako kwa Diamond, wengine wako kwa Harmonize. Wale wa Harmonize wakiona Diamond hayupo kwenye tuzo wanafurahi. Wale wa Alikiba wakiona Harmonize au Diamond hayupo kwenye tuzo wanafurahi. Wale wa Diamond nao wakiona Harmonize Alikiba hapo kwenye tuzo wanafurahi. Au wakiona Diamond amefanyiwa jambo sio zuri kwenye matuzo wanafurahi. Wale wa upande wakiona naye Alikiba na Harmonize wamefanyiwa matukio mabaya kwenye tuzo wanafurahi. Hilo ndio tatizo. Lakini wenzetu wana umoja yani. Nilishawahi kuona siku moja Diamond alikuwa anakuambia si tuzo zilikuwa wapi? Alienda Marekani. Mitandaoni watu wakawa wanapiga kura za kumpinga eti. Watu wanampinga Diamond. Hataki kuchukua tuzo, afanya nini, afanya nini. Hilo ni tatizo la Watanzania. Na huenda ndio sababu hata sisi huko hatufanyi vizuri. Kwa sababu wewe unashindana na Nigeria. Wa Nigeria wote wanampigia msanii wao. Wewe kwa sababu sisi tuna utimu, wale wa upande wao hawezi kumpigia kura msanii fulani. Huwezi kupata tuzo. Wale wenzetu wakishaona msanii wao wanashindana na msanii wa nje ya taifa lao, wanaungana wote. Lakini sisi tuko radhi kwenda kuungana na msanii wa Nigeria ili tu Diamond akose au ili tu Alikiba akose au ili Harmonize akose. Hatuwezi kwenda leo tunapiga kelele mitandaoni wasanii wetu hawachukui tuzo. Hicho pia tujiongeze jamani. Mimi nawaambieni kabisa, zinatoka tuzo tuko kimya. Ukienda kupita kwenye comment pale, wana comment wa Nigeria fulani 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 fulani. Ukiangalia hakuna comment ya Bongo hata hii. Au ndo shida lugha jamani? Au shida ni lugha? Kwa hilo pia lazima pia na sisi tujiongeze. Una nafasi pia kutoa comment yako, ni kitu gani unataka tukijadili hapa kupitia Recap na Mando. Unaweza uka comment chini pale kwamba jamani, mimi nataka tuzungumzie kitu fulani, tutakuja hapa tutazungumza na majibu utayapata, au sio?